Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Alafu hawa mahizbi eti jamaa amefariki kwa sababu ana jazba mwalimu wake. Anna lahum bi mal amani bil qadar, wako wapi na imani ya makadirio ya Allah azza wa jalla? Kama hizbi Asumani Kasim na ndugu zake wanaongea porojo eti akhuna Abu Isa Fataki rahimahullah eti amefariki kwa sababu alitumia jazba za mwalimu wake ndio akafariki huko. A'udhu billahi min al-khudhlan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Allah azza wa jalla yaqul: ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bil qist. Allah azza wa jalla anasema, enyi mlioamini, muweni wenye kusimamia haki kwa ajili yake Allah azza wa jalla. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, na wala yasiyopelekee mabovu ya watu ama ubovu wa watu, ubaya wa watu yasiyopelekee kwenu kukosa kwao uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, kuweni waadilifu, hiyo ndio ucha Mungu. Wa qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala fi tafsiri li shatr hadhihi al-aya ala fi qawlihi ta'ala wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Qala rahimahullah ta'ala wala yajrimannakum shana'anu qaumin, ay la yahmilnakum bughdhu qaumin ala tarki al-'adl fihim, yasiwapelekee chuki yenu kwa watu, ala tarki al-'adl fihim, kwa kukosa uadilifu kwao. Bali istamilu al-adla, bali tumieni uadilifu, fi kulli ahadin, kwa yeyote huyo, sadiqan kana au aduwa, rafiki au adui, awe rafiki ama adui, wote kuweni uadilifu kwao. Walihadha qala jalla wa ala i'dilu, ndio maana Allah azza wa jalla akasema kuweni waadilifu, huwa aqrabu littaqwa, kuweni waadilifu, hiyo ndio itakuwa ucha Mungu. Ay adlukum aqrabu ila taqwa min tarkihi, kwa maana nyingine ni kwamba uadilifu wenu ndio unakuwa unawakaribisha kwa kwenye ucha Mungu zaidi kuliko kuuacha uadilifu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hawa mahizbi hakuna yule ambaye anasahau uadui wao dhidi ya dawa salafia mjini. Lakini pamoja na hiyo, yani tumefikishiwa habari kwamba wamezungumza dhidi ya ndugu yetu aliyefariki Isa Fataki rahimahullah. Tumefikishiwa habari kwamba kwenye vikao vyao vya khaswa ambao sio katika darsa au sio mbele ya watu wengi, wamezungumza kwamba yani amefariki ama ameuliwa huku alikoenda fanya dawa kwa sababu za hamasa ya mwalimu wake. Sasa habari ilivyotufikia tumekuwa tumeichukua na hatukunuia kwamba twende tu ongee moja kwa moja, isipokuwa wakati sasa tunaanza gusia mambo ya qadar, ikatokea kwanza kwamba hiyo habari imejihadhirisha tena katika ulimi, tukazungumza tukataja, tukamtaja Asumani Kasim kwamba ndiye kaongea hivyo. Lakini yani baada ya kuendelea kwenye utafiti inaonekana kwamba wameongea ni wengi na hakujulikana moja kwa moja kwamba ni yeye. Kwa hiyo mimi ambaye nimezungumza kwamba ni yeye moja kwa moja, nilitaja jina kwa kuteleza na taraja na rejea kwa hiyo kalima ya kumtaja kwamba ni Asumani Kasimu, yeye ndio kaongea moja kwa moja hivyo, kwa sababu habari ilivyokuja kwamba ni walikuwa wameongea ni katika kundi lao tu wanaongea haswa. Sasa mimi nataraja kwa hiyo kauli na namuomba anisamee kwa hilo. Alafu na wale ambao wameshawatangazia hiyo habari awasikilize tena hii ingine nyipi ambayo imetoka ya kwamba nimetaraja, kwani kwa kumtaja yeye moja kwa moja, ili hali waliongea ni wengi hiyo masala. Hadha wa taraja'u an qawli au amma qultu alayhi, nataraja kwa yale ambayo nimezungumza zidi yake. Kadhalika Wahusishe hiyo kauli katika hiyo kauli wale ambao walishafikishia habari kwamba tumetarajaa kwa hiyo tuliyozungumza kwamba moja kwa moja ni yeye kwa kumtaja jina lake yeye, lakini habari ilivyokuja ni kwamba waliongea wakiwa katika kundi. Naam, kama tumetanguliza aya ni kwamba Allah ametuonesha kwamba chuki yako kwa mtu isikufanye unakosa nini uadilifu kwake. Ni kwamba nao towaomba kama vile alivyoongea Haruna Kasim kwamba eti wale ni ada yao ya kuongea uongo. Hiyo ni dhulma, hiyo unadhulumu watu, hiyo ni dhulma, unatuzulia, kwani sisi tumepewa habari. Hata Allah azza wa jalla ametuambia in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, na hakuna yule ambaye aweze akateleza katika yale ambayo amezungumza. Akiwajieni fasik na habari muibainishe. Sasa sisi hatukunuia kwamba tunaenda moja kwa moja kuongea mbele ya Waislamu habari hii, lakini isiyo kwamba ndo inakuwa wale ndo ada yao, ndo ada yao, kwa sababu tu hiyo ni kosa uadilifu. Hata Haruna Kasim makosa uadilifu, ni lazima nataraja kwa kauli yake ya kwamba wale ada yao ni uongo, kwa sababu hakuna uongo ambaye tunaweza tukimuomba akautaja na utaja uongo ambao tunazungumza sisi, hawezi akaweza itaja, ni kwa dhulma tu na kadhalika kwa chuki ambayo hao mahizbi wangali nayo zidi ya ahli sunna hapa mjini Goma. Ndio maana wanaendelea kufanya nini? Kutuhumu ahli sunna ni waongo kadha wa kadha, ili waoneshe kwamba wao ndo wako kwenye usawa. Lakini mimi nataraja na wao kama hawatataraja, sababu ni mengi wameshaifanya. Kama sisi kama wanawazulia wanachuoni uongo, wakiwaita mahajawira, wakawaita mahajwara, wakaita kadha wa kadha, sisi ambao tungali tulabu ilm hatutosalimika na mahizbi. Walakin nasallallahu jalla wa ala an yahdiyana wa iyahum, lakini tunaomba Allah azza wa jalla atuongoze sisi na aongoze hivyo hivyo au mahizbi, na watu warejee kwenye kalimatin wahidatin biidhnillahi alkarim, na watu warejee kwenye kalima moja, au wasijiite ni masalafi ili hali wako huko kwenye UNESCO na kadhalika yale mahizbia nyingine, na hao wasijiite ni masalafi na wako kwenye yani upande mwingine. Ni lazima watu wanakuwa wa kweli katika madai yao, wasiwe mahizbi alafu wako wanajiita ni masalafi kwa kudanganya umma. Wallahu jalla wa ala a'lam.